بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة عيوننا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsi ya leo china kinenza kukodhera iyo imani kamina mujitu katika hizo arkani sitaze, darsi yetu ya aqida, na chidhukurile dalili za kwa mujitu uko, chidhukurile dalili ine. Baada hapo chidhukurile wantu au wantu au inkiro kwa mujitu uko, chidhukurile wantu huvilwa dahriyuna, na chidhukurile wantu tabaiyuna, natural awa. Isa yo chitakodhea asadafiyuna ni wantu maana huhada by chance, huhado kila chintu tusheka chance, maana probability, au wantu kodeo Big Bang au hado Big Bang Theory, chintu bisho mzinga, maana numa ifafeto zintu zote, kila chintu makhluqu ila zero. Iza changala maana yesu maaquli jawabu kama hizo. Isa hufikira tuwe iko printer mape chahade wantu huprinto zintu, iprinta jisi tushe electricity weningi ivundishire ya miwaraka yote ushe ushire ipotegenti chimaiza zila zina mape zila ziwo chahade ila zi qifa nabki min dhikra habibi wa manzilin bisiqti liwa baina ad-dukhuli fahumali, ambo ila zi shi'ri mape ingine ambo ila zi fataha maza hinga akhini jabu hizo takamina we ni lazima mtu kwa degesheze harfu hizo. Mfano cha ila zi alif baba alif bata paka ya ni harfu 30 hizo. Isa harfu 30 hizo in order stakuyo icho miwaraka harfu ya ushi zayutu. Isa weshta harfu hizo 30 hizo shta mkononi kako chusha iyo shipoteganti. What probability kwa Kiingereza probability, kwa Arabu iko ihtimali gani kwa kwazo by chance kwa stakwa in order zote ni haba zaidi maana na kwa mimi mwalimu hesabu takhadira khimpa probability harfu 30 isa harfu ya alifu kwayo ndio takpote manzo ni 1 out of 30, moi katika 30, na harfu ya ba nao nini itakuwa ni itakuwa 1 out of 29. 1 out of 30 chipiganywa 1 out of 29 itakuwa moi katika 30 na 30 ni 900, moi katika 900 possibility kwa alifu na basta kutirkamana na nakosh kabila hata itakuwa hasa kupigana na 30 zaidi itakuwa maana 900 biga mara 30, moi katika 1030. Isa kila ichipiganywa harfu nyingine itakuwa haba, itakuwa 1 in a million itakuwa maza hutasawarai na dunia hii nzima ina ndotaze kakwa tusheka chance basi ni haba zaidi possibility na jawabu zao su maaquli na Qur'ani irebele da'wa kama hii mujitu hadiri sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay, maana lumbo la mujitu fanyizika itqani. Mujitu hadiri Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Maana ndiye unzio kuzimu saba na karkanti mfano wake ishkila amri katike sani patakiwa kwa mujitu kila chintu qadira na kwa kowete kila chintu ka ilmu. Ni Suratu Talaq aya nambari 12. Hiyo imalize. Wengine wako ashuyuiyuna nao. Shuyuiyuna ni wantu communist kwa Kiingereza hadoa. Ni ma communist, ni wantu maana waaminiwa kwa ntaku mujitu na hayati kwao ni mada, waamini mada muntu ana haki kumilika ai chintu, kila chintu ni serikali tuhmilko. Ndiwo awa maana dobla ya Russia hii ndiyo ya Rusia zamani kuni dobla mo ishikameno wachinendra ka aqida kama hii na intakanta wakati mingi dobla yao ivundishe vundishire iwe dobla za haba haba itikadi ya batili. Serikali ndiyo humiliko kila chintu maadamu hamiliki chintu fanya kazi upoa mahala kaganta kila chintu iko serikali hiyo ni shared maana katika wantu.
Ama grupu ya akhiri afradun shuwadhun, maana ni wantu maana husabatiko mo na suwo normale wantu au maana afradun ni wantu sabatiko musi mbili tatu na shuwadhun maana su adi wantu au suba wantu adi.
Grupu ya tano ni kama Fir'aun isa. Fir'aun isa inkirile kwa mujitu uko, lakini ye aminie kwa mujitu uko, lakini inkirile ka kanatu hadi wama rabbul alamin katika Suratu Shuara aya 23. Numa nako hadi kwa ndiye mujitu ana rabbukumul a'la katika Suratu Naziat 24.
Numa nanko enze dai ya uluhia die ma alimtu lakum min ilahin ghairi, maana dai kakwa ndiye husula kuabudilowa katika Suratul Qasas aya 38. Chimaliza nanko mambie Musa chiwawe na maabudia muntu mingine shukwami takufunga mambie la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, Suratu Shuara 29. Na Namrudi naye mhojishizo Mtume Ibrahimu katika mujitu adiga idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit. Mtume Ibrahimu ade mujitu ndiye ufanya wantu hayi ndiye hublo wantu, naye o Namrud hadiye ndimi ufanya wantu hayi ndimi hublo wantu, tete muntu mape wantu wawili se kharibu mublele muntu moi mingine mlasiga hadiye mihubla huhajisha. Na chimaliza Mtume Ibrahimu mwambie fa inna Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita alladhi kafara. Mtume Ibrahimu mshinzika hoja mwambie mujitu hugetaiwa hugeto maanaye kajiha mashriqi takhadira iwa fijiri na lawe kajiha west ambela Namrud resete ize khadira bas tena shinzila wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, wantu madhalimu mujitu hawaongoi wote awa wantu awa yawana kuhadona yao hamino susaba. Namrud na iwa kakwaisi mujitu kasabu wene ruhi kwa iwa khadiri kweta mahala ingine, wene ruhi kwa khadiri kurebea ruhi kufa na iwa ruhi kwa ntakumba wantu. Basi wantu awa yawana kodo na yawa hamino sawa mujitu hadiye wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, hadiye wainkirile mujitu lakini nafsi yao wana yaqini kwa mujitu uko, lakini nikadhulmu na kondroa ruhu zao igu. Fanzur kaifa kana aqibatu almufsidin, angala maana aqiba ya wantu wenye fisidadari akhiri yao takuwai kasa hiyo wantu awa ntaku yao dobla yao ya wafanyote mulku wao untakaganta wantakhsaga. Isa imalizika hapo, chimaliza ikoni isa iko al-imanu bi rububiyatihi. Isa iyo kamina mujitu kwa uko imalize chaminige na chaminige kwa iyo karka iyo mujitu kwako iyo ntaiko tauhid ndanike maana hachkhadiri kwa da mujitu peke uko kwa watu wengi wako tauhid haingii katika chigawa hicho. Isa tauhid itaingia katika chigawa hicho isa chaskina kodego.
Ama tauhidi katika wujudi haingii kwa mujitu uko ntanao tauhidi, maana zintu nyingi ziko duniani khadiro kwa da mujitu kwa ipeke ziko aqida mbili kilma hizi mbili na ni khalta wantu wengine wado uvila wahdatul wujudi kama maarufu wantu chado mashekhe mochi vile Ibn Arabi ni kaka wantu mosherelo washkodha wahdatul wujudi cha zamani chintu chote chiko duniani ni mujitu ti ntakuwa mtu mwingine duniani zintu zote hizi zina mathiga mujitu. Na iko ingine kilima ingine hutumikiliwa na wadu alhulul wal ittihadu, maana wada mujitu hingia katika baadhi ya makhluq jisa ma Isa au waamini Isa ndani kwa mujitu waamini wa Kristo hiyo vile alhulul wal ittihad sio isa shtakanza mawdhu'i mbia.
Tauhidi takiingia katika rububia. Rububia ni niyo tena tauhid ya rububia ni niyo mbe kanra sischa askina sula kuhadda tauhidi kilima ya tauhidi shpetri simo so Qur'ani niyo mujitu hadire qul huwa Allahu ahad, maana mujitu ni peke, maana si kalbini kitu sulamfanya mujitu peke sulamfanya maana ifrad ka kitu, maana ni mujitu ni peke katika rububia yake na uluhia yake na asma wa sifati. Humaanishani katika rububia yake? Rububia humaanisha zintu zitatu, humaanisho zintu zitatu maana siku hizo kumba kwa ni peke humbo, na mulku kwa mulku wote mbake peke, na ya tatu amri. Amri yepeke ndiye hutomo maana hudabiru dunia inzima ijisawi na kinendo ndiye hutomo amri kila chintu naktuko huwa ndiye naktomo amri kutuka chintu icho jabu hizo tatuze. Chimaiza tarafa uluhia ni maana ni kwa kwaini kuabudiwa huabudiwa yepeke maadamu ye na urububia maana humbo hutomo amri humiliko kila chintu ndiye basi huabudiwa yepeke. Ya tatu maina maana ntaku kama ye sifuze ntaku muntu nazo sifu kama za mujitu ayi sifu ya mujitu husifilowa maana suka na makhluku na maina yake au ni khasa kakake mujitu maina ye ni alamu iguke maana ni alamu ni niyo maana ni maina yahu vililowa na maana ze ni sifuze. Isa qul Allahu ahadun cha muntu maana sulakiwa mujitu sio nakafasiruliwa katika qul Allahu chimaiza hadi Allahu samadu maana ndiye kusudilowa kwa kila haja. Chimaliza Muntu takufikira maadamu tufikira tunewa ndo mujitu nao wana so mujitu jibiga hadi lam yalid nakuzaga. Maana yawe takingo kitani kyako kufikira ile daima chibarsha mtu wape pia itamuza no wala zile piwe fanya kazi gani nao wana nao baba. Isa watu takufikira mtu hapa tasuma kaza mujitu qul wallahu nakufasir la maana lam yalid abin takuzaga. Okay, mama hapa henda kuza tena mujitu na mzazi we walam yulad takuzaloa. Okay, barabara hufanana nani mazae? Walam yakun lahu kufuwan, taku muntu fano naye, taku bachintu mfano wa mujitu ahadun, taku ayi muntu fano naye. Qul huwallahu ini tauhidi kamili na kaksa iyo maana ihadila muntu chisoma ni thuluthi ya Qur'ani na kilma ya tauhidi ila zigepi wantu wape takadara kuhadani yo tauhidi hii na kuhadua ni mu Qur'anini so ni mujitu so hadigo tauhidi hii. Basi changaloa iko Sahih Muslim hadithi iko ipokela hadithi ni hadithi ndre zaidi na kinata chigawagitu iko chigawagi na koda habari za hija hadithi fa ahalla bitawhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anzigize tauhidi, labbaik allahumma labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'ma. Inenzeze hadithi ni ndre zaidi waraka nzima katika sifu ya hija. So tauhidi hii katika kilma hiyo katika hadithi. Basi ni niyo maana al-imanu bi rububiyatihi kigawa cha kanda isa maana si umujitu kumfanya pweke, maana hii ni kitendo cha maadamu ha o mujitu rakawanyowa ye mujitu ni moi, lakini hizo stendo za asisi kufanya ni zigawagi nyingi ziko nijisa muntu huo shifasirilo rukuni za saga isa chawanyizo ni maadamu zintu za usula kufanya isa kaka tauhidi yetu si usula kufanya jabu hizi. Wako wengine wa awanyizo mahala tatu mashekhe na kwa wengine wala mahala mbili wa hadi tauhidul ma'rifati wal ithbat ni tauhidi ya kumiwa mujitu na kuthibitisha. Maana kumiwa mujitu ni niyo ni kumiwa zintu za hufanyo wal ithbat kuthibitisha, maana mthibitisha mainai na yepeke na sifu ze. Na chimaiza hadi tauhidi ya pili niyo tauhidul qasdi, tauhidul qasdi wa talab hadi maana mdaita kumero chintu kusudia mujitu isa kwa mashekhe waanze mahala mbili lamna ilo, lakini zote maana hizi zimo papo nijisa maana arkanu la sasaga ziwo mbalimbali wala wanganze adadi mbalimbali, lakini yote ni saga ni hiyo tu nayo hii sio lamna moja khadra kwa mahala mbili lamna moja khadra kwa mahala tatu. Isa shkoda rububia isa alkhalqu maana kumba isa mujitu yepeke ndiye humbota kwa mtu mwingine. Maana mtu kana itikadi jazimu kwa mujitu ndiye yepeke ndiye rabbi khaliqi maliki amiri. Maana ya rabbi ni nini? Ni sayyidi almutasarrifu alladhi rabba jamia alalamina, wakoshezo wantu wote ka neema. Qala ta'ala mujitu hadire faman rabbukuma ya Musa qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Maana Fir'aun mda uzizo nani rabbi yinu? Tume Musa fasirile yo maana rabb hadire kila muntu mpege lumbole na ndiye mnongeo. Basi irububia humera karka zindu tatu yakanda ni lumbo, maana Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Na aya nyingine hadiye wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, kila chintu unziwe na qaddirile ashpimoche numa kila chintu ya khalqi ichambiswa kama damu hiyo huwa sio khalqi kamili, ni khalqi nisbi tu, maana sio kamili kwaonekana mujitu kumaanishani ikhtomu shakli ya chintu kualifa fanya takdiri maana, lakini sio kwa aina kumba chintu ntachiko. Sasa hiyo mujitu hadi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Isa wantu henda kusuagata mujitu kwa dua is the best, maana khaliqina kaka wantu humbo ni mujitu ndiye the best. Ni tena kwa wantu wengine humbo so kasani mazi hadi ahsanul khaliqina chwani peke humbo kasani kwa dua ahsanul khaliqina. Hapa ndana kumaanishoa muntu kumba chintu ashkwagiko ni khtomo shakli na kualifa kaka wantu hualifona hutomo shakli ndiye mujitu ahsani yao, kwa sababu Mtume Isa banisbilila wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri, maana inakuumba ka uongo kama chinyunyi itena nafanya tashkili tu, lakini shakli hiyo manzile mujitu ndiye fanyizo chinyunyi marakanda na unzigo ni mujitu. Sasa Mtume Isa alayhi salam wakati fanyizo shakli ya chinyunyi manzile na kumkopea mujitu.
Isa maana muda maadamu hado khalaqa humaanisha kwa kuwa ye nakufanya chintu mape tashkili na takdiri, chintu mape ka kadri, lakini sio chintu pia hashkunwa kabla ye. Ya pili, Mujitu kwa ndiye humiliko kila chintu. Muntu so Mujitu bahamilki. Mujitu hadi alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir. Hadi maana ndiye na mulku wa kuzimu na anti ni, lakini ntanayo muntu akingargara wali wala nasir, nao ni muntu akingargara tu. Mujitu hadi walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Akuni mulku Allah. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Ndiye maana mulku humpo Mujitu ndiye kwa wantu. Ma Mujitu hadiye walam yakun lahu sharikun fil mulki, na akho katika milki yake ntanao shirka ni peke. Hadiye dhalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Mujitu na kwa zijira wantu huombo wantu kwa Mujitu hadiye maana mojayinu na mulku, lakini au wantu wanne kwa gombo duna ya Mujitu, wantu wani huwa gombo duna ya Mujitu. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, hata qitmir hawa milki. Qitmir ni nio ntende mudao hauloa okay, kana chijintu kana chigozi chisi hauloa katika honde icho hufilwa qitmir. Okay, hufilwa qitmir. Isa wantu wingi takadara suata, lakini mbo Qur'ani ni Mujitu dhukurile kwa wanadamu humilka. Hadi ya qaumi lakumul mulku al-yawma dhahirina fil ard, wana wantu au humilka nao au Mujitu de au ma malakat aymanukum. Itakuwai Mujitu hadi inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Isa maana milki tam nda Mujitu ndio, lakini maadamu mudaye humiliko chintu icho humilika ka qadri na mudaye humiliko ntanao tasarufu kamili kufanya chintu cha aina sulo chawa isa humilika pesa we ukadiri kenda kispisha ukhirilowi takshikuwa hata serikali hawakhiri be kispisha na kuni haramu baki rakpisha pesa zo. Maana tunayo tadabbur kamili pesa zo haki kamili kufanya yawe na sulo adrawe kufa pesa zo tahtalowa we chifa stakudahagatoa suo milki kamili pesa hizo tuna garanti kwa takutumikia takifilila mara yawe na sulo kufanya haikuweleli mara jabuka suo milki kamili. Ama amri Mujitu ndiye hamuro na watu wengine wote hufaramua tu. Mujitu hadiye qul innal amra kullahu lillah, ala ingine hadiye ala lahul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Mujitu hadiye wa qudiya al amr wa ila Allahi turja'u al umur. Ambile mtume wetu nayo amri sallallahu alaihi wasallam ambila laysa laka min al amri shay. Fakaifa muntu duna ya mtume ichiwa mtume ambile tunayo amri. Basi Mujitu hadiye lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, hamuroni yepeke ka lumbole, lakini katika makhluku yake hiyo chintu mara hoda wantu wengine kwa hamura wantu, hiyo ni amri nisbi, maana kwa Kiingereza the relative. Kama mfano isa fattaba'u amra fir'auna wama amru fir'auna birashid, warashiza amri ya Fir'aun ni amri maana haifuati illa Mujitu chisula. Mujitu amri ila mnaambigi iko amrul kauni wa shar'i. Amrul kauni maana muda Mujitu hamuro chintu chinatuke, na amrul kauni hutuka ntamu bashaka. Mujitu chwai farami al amrul kauni kapapo tuka kapapo hufugata amri kama hiyo Mujitu hadire, na hiyo ni ina maana sawa sawa na mashia. Mujitu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hiyo maana ni amri ya Mujitu ya kauni. Na mfano mwingine wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Hadi chisula kuhakika mui mapesi huwa farama wantu wamukirka neema wana ufanye fiski wanafanye chimaliza huwa wanakistahika kuadhibu wanasi huwa wavunda vunda. Isa apa khadurako damba Mujiru na kamara wantu wanafanya fiski apa amarna mutrafiha chena kwa farama wantu wana neema wamukirka neema matajiri au kenda kufanya fiski ya Mujitu bahafarama bichintu chovu. Inna Allah ya'muru bil adli, iyi ni amrul kauni. Amrul kauni maana ni kwa Mujitu qadrile chintu maana pe ruhusa inatuke jabu kama hiyo ndio hiyo vilwa al amrul kauni. Hiyo maana hiyo khadra kwa jabu sura ama mbovu.
Maana ni takdiri kwa aina qadira, maana alkauni lazima huwa tu hiyo, lakini kwa amru shar'i, amri ya sharia, hiyo ndio chitu cha upendo. Amru alkauni zote sio lazima kupenda yeye, lakini amri ya sharia ni yaye faramo. Maana mujitu hadi inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ambo wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyimah. Isa maana mujitu kamura adli, ihsani, makaraba kwa chintu, kureba ziwovu na munkari na baghi, ambo mujitu kwani kwa dawantaka murua ila na abude mujitu na kumujitu hadi hizo maana ni amri nyingi ziko, maana wa aqimu salata, kila amri ya mujitu jabu sura mujitu faramio Qur'anini, hiyo ni amru ash-shar'i, ambo chintu cha mujitu rebeo katika Qur'ani ni huvilo al-amru an-nahyu shar'i, na ni amri tu, lakini al-kauni ni mbagi, so imo farqi mbili. Isa hiyo al-amru shar'i wanahtolewa wantu mtihani hapo, sio lazima kwa hutuka kila mara mara mujitu takhfarama wantu wanasala, kuna wantu wanasala, lakini hiyo al-amru kauni chewa mujitu fanyize hutuka tu haibakhat hiyo. Basi hiyo al-amru shar'i hiyo ni karibu na mahabba, lakini al-amru al-kauni ni karibu na mashia, maana kama maana na zote hiyo hingia katika umumu ya mashia mujitu. Mujitu hadiye liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Maana iko mara maadamu naye hunisibitila mashia da liman shaa maadamu khusula, kwa sababu maadamu na ikhtiyari nayo mujitu pe ikhtiyari khusula, lakini hakhadiri kwa mashia yake na kupita mashia ya mujitu. Mujitu dia wama tashauna illa an yashaa rabbu alamin, yawe takfanya yote lazima mujitu hu andishigo. Basi sifa zingine za rububia zisego zote zote huruda katika hizo tatu za kanda, alkhalqu na mulku na amri, kama riziki isa, ihyai, imata, kishikiza mvua, zote hizo hingia katika amri, maana kudabira kauni, hiyo amri hingia katika kudabira kauni na hingia al-amru al-kauni na amru shar'i na afia, maradi, zote hizo hingia katika amri ya mujitu. Basi hii ni chintu katika fitra ya maadamu umbilile kwaye na kaamina yo tauhid ya rububiya, na dalili nyingi ziko katika fitra ya maadamu, ziko dalili za mujitu, ziko shtakodhea katika darsi nyingine inshallah, na shtakureba hapa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.